La Bwana libarikiwe. Mimi ni Alice Henry Mtui, Mrs. Mujuni Kiaruzi, katibu wa malezi ya vijana wa KKKT usharika wa Forest. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Ametupa neema kubwa sana ya kuleta mwaliko wa tofauti kwa vijana wote wa jiji la Mbeya, mwaliko wa kuwaalika vijana kwenda kwa Kristo. Na mwaliko huu unakuja kwa njia ya semina na tamasha liitwalo TWENZETU,KWA YESU KUMENOGA. Iko mialiko mingi, yako mambo mengi vijana ambayo yanawashughulisha, wanaitwa kwayo, lakini mwaliko huu utakuwa wa kipekee sana. Mwaliko huu unaanza rasmi siku ya tarehe 23 mwezi wa 5, ambapo kina kaka watakuwa na men's talk, watakuwa na mchungaji Hiza, mchungaji Mbogela ambaye ni mchungaji mwenyeji, watakuwa pia na Dr. Nyanda Elias wakizungumza mambo yanayohusu wakaka. Hiyo inaitwa Kaka's Day, kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni hapa hapa usharikani Forest. Na tarehe 24 ni siku ya Ladies Talk, siku ya wadada, wadada's Talk. Wadada watakuwa na Mrs. Nyanda, Mrs. Mbwanji na mchungaji wetu Felix Mbogela na mchungaji Hiza wakizungumza mambo nyeti yanayowahusu wadada. Mwaliko wa kipekee bure kabisa kuanzia muda ule wa saa 9 mpaka saa 12, muda wa kipekee wa kuongea mambo muhimu ambayo yanahusu maisha ya wadada. Na siku ile ya tarehe 25, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni utakuwa ni muda wa vijana wote wa kike kwa wa kiume. Hapo tutakuwa na watumishi wa Mungu, mchungaji Hiza, mchungaji Felix Mbogela, Mr. na Mrs. Dr. Mbwanji na Mr. na Mrs. Dr. Nyanda wakipata nafasi ya kuachilia madini ya nguvu kwa vijana kuhusiana na mambo ya maono, uchumi, uhusiano kati ya mtu na Mungu, lakini uhusiano ule wa urafiki, wa uchumba na kwenda kwenye ndoa, mambo ambayo ni nyeti na yanachemka sana katikati ya vijana, na ndipo ambapo vijana wengi wanajikwaa, wanateleza, wanababaika na wengine wanafanya patapotea. Tunatamani vijana wafanye vizuri kwenye mambo hayo yote pia. Na hiyo Jumamosi kutakuwa na chakula na maji ya chupa, sio ya kudownload bombani, bure kwa kila kijana atakayefika. Jumapili ndio tamasha lenyewe pale kwenye ukumbi mkubwa wa Tugimbe. Tunategemea kuwa na vikundi vya sifa na ibada, tutakuwa na watu wa Mbeya Family, tutakuwa na watu wa dhabihu za sifa, tutakuwa na praise team ya Forest na kwaya mbalimbali, lakini tutakuwa na komedi za Kikristo tukichekeshwa na King Chavala na wengine. Lakini kutakuwa kuna vipaji vingine, nimeambiwa majina yake nimeshindwa hata kuyabeba. Lakini yote haya ni kwa neema ya Mungu kwa ajili yako. Na mwisho wa siku tutakuwa na neno la Mungu ambalo litahitimisha tamasha letu. Yote haya ni kwa ajili yako, ili kukujenga, kukuimarisha, lakini kukuonyesha upande mzuri ulioko kwa Kristo, kukuonyesha jinsi ambavyo kwa Kristo viko vitu bora, yako mambo ya msingi sana, ili wewe uweze kujifahamu na kujivumbua zaidi ya ulivyo. Mtaani wanakukosea, marafiki hawajakujua. Ukija kwa Yesu utajua wewe ni zaidi ya msichana ndani ya sketi au suruali na zaidi ya kijana ndani ya jeans au ndani ya t-shirt. Wewe ni zaidi ya wanavyokuona. Mungu awabariki.